Asante sana ndugu mpenzi mtazamaji wa kipindi chako pendwa cha Chisco TV Online. Ameni, mimi mtangazaji wako Alifikiri Kipimo, ama ukipenda niite Kitunda. Ndugu mpenzi mtazamaji wa kipindi chako pendwa cha Chisco TV Online, leo tupo maeneo ya Kabuku mjini, maeneo ya uwanjani hapa kukiwa na shughuli inaendelea, lakini mimi na wewe sote hatujui ni kitu gani kinachoendelea. Kama unavyoona nyuma, sehemu ya bibi harusi ndio inaendelea kuandaliwa. Lakini kabla ya yote naomba tupate watu wawili watatu tuweze kuwauliza ni kitu gani kinachoendelea hapa, ili mimi na wewe mtazamaji tufahamu ni kipi kinachoendelea hapa. Asante sana ndugu mpenzi mtazamaji wa kipindi chako pendwa cha Chisco TV Online. Nipo na mgeni hapa, atajitambulisha yeye ni nani na atatuambia yeye anahusika vipi kwenye shughuli hii ya leo na atatuelezea ni kitu gani ambacho kinaendelea hapa. Asante na karibu mama. Shikamoo.
Marahaba mwanangu, ujambo?
Sijambo mama. Anayekutazama hivi sasa angependa kukufahamu, sijui unaitwa nani?
Mimi naitwa Mama Mbazi.
Labda wewe ni nani kwenye shughuli hii ya leo ama umehusika vipi?
Mimi ni mama mzazi wa mtoto anayeoa.
Aha. E bwana, huyu ni mama mzazi wa mtoto anayeoa hivi leo. Mama, labda ungependa kutuambia mawili machache ya jinsi ulivyokuwa unaishi na mwanao hapa kwako.
Sawa sawa kabisa. Kwa kweli mtoto wangu yuko vizuri. Namshukuru Mungu, sio mimi ninayejua kulea, lakini Mungu pia anaweza kulea mtoto na mpaka anakuwa anafikia hatua hii ya kuoa, na mimi kama mama nimeridhika kumfanyia mtoto wangu sherehe kama hii. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu.
La cha mwisho mama yangu, labda ungependa kuwakaribisha vipi majirani zako?
Kwa kweli ninafurahi sana kuwa na majirani zangu, maana shughuli huwezi ukaifanya peke yako, lakini unapokuwa na majirani, majirani ni kama ndugu zako. Kwa hiyo ninafurahi sana kuwa na majirani zangu wamenizunguka kwa ajili ya shughuli hii ili kuweza kuifanikisha.
Naam, asante sana ndugu mtazamaji wa kipindi chako pendwa cha Chisco TV Online. Tupo na mzee hapa, atajitambulisha yeye ni nani na atatuambia yeye anahusika vipi kwenye shughuli hii ya leo. Mzee, shikamoo.
Marhaba.
Anayekutazama hivi sasa angependa kukufahamu, sijui unaitwa nani mzee wangu?
Mimi naitwa Mbonea Mndeme.
Mbonea Mndeme.
Mndeme,
Mzee Mbonea, labda umehusika vipi kwenye shughuli hii ya leo ama wewe ni nani kwenye shughuli ya leo?
baba mzazi.
Aha, wewe kama baba mzazi unaonaje shughuli ya leo?
Mimi naona shughuli ya leo inaenda vizuri kwa sababu nimefurahi watoto wangu leo wanafunga ndoa. Ni furaha kubwa kweli.
Aha, na labda ungependa kumwambia nini mwanao maisha anaenda kuanzisha mapya?
Ningemshauri ya kwamba asimame katika ndoa, maana ndoa ndio msimamo. Akishika Bible iwe hiyo kini chake cha kujifunza cha mwelekeo katika maisha yake.
Aha, na vipi mazingira ambayo uliokuwa unaishi na mwanao hapa na hivi sasa anakwenda kuwa mbali na wewe?
Mazingira ya hapa kuishi na mwanangu kijadi ndivyo vilivyo. Lazima mtu ukifika kwenye umri wako uende kujitegemea ili uweze kufanya shughuli zako kama wewe. Lakini mzazi ni kiungo katika wewe, na kiungo cha mzazi ndicho kinachokufanya wewe na maisha mazuri.
Basi mimi niseme nashukuru sana mzee wangu, tutaonana tena kwa baadaye.
Mungu akubariki hata wewe.
Asante sana. Sana ndugu mpenzi mtazamaji wa kipindi chako pendwa cha Chisco TV Online. Upo na mimi mtangazaji wako Alifikiri Kipimo, kipenda niite Kitunda. Tupo na mgeni mwingine hapa, nadhani atajitambulisha na tutapata kujua yeye ni nani na anahusika vipi katika shughuli hii ya leo, ama ni nani anayefanyiwa shughuli leo. Shikamoo.
Baba, sasa hizi mzima kabisa, afya.
Salama mzima? Safi. Anayekutazama hivi sasa angependa kukufahamu, sijui unaitwa nani?
Mie naitwa Elizabeth Mbazi Mndeme,
Elizabeth. Mama Elizabeth, labda wewe ni nani wa ndugu anayefanyiwa shughuli leo?
mie ni shangazi yangu.
Shangazi. Kama shangazi, kuna kitu gani ambacho kinaendelea hivi leo hapa?
Sasa hapa inaendelea ni sherehe ya kupata ndoa.
Aha. Na vipi ukiangalia mazingira ambayo ulikuwa unaishi na shangazi yako hapa?
Shangazi yangu tunaishi vizuri sana, tunashukuru Mungu.
Na ungependa kumwambia nini anakoenda kuanzisha maisha yake hivi sasa?
Na napenda kumwambia hivi, mtangulize Mungu katika maisha yao. Mungu ndio kitu.
Aha. Na vipi kuhusu upande wa majirani zake?
Majirani zangu tunaishi nao tu vizuri sana.
Aha. Basi mimi niseme kwamba nashukuru sana shangazi.
Ndio.
Nadhani tutakutana tena kwa baadaye.
Sana.
Asante sana. Ndugu mtazamaji wa kipindi chako pendwa cha Chisco TV Online, ni mimi mtangazaji wako Alifikiri Kipimo wa kipindi chako pendwa cha Chisco TV Online. Ili kupata matukio yetu, basi usahau kusubscribe channel yetu safi ya Chisco TV Online, uwe mtu wa kwanza kupata kila kitu kinachofanyika. Asante na karibu kwa matukio mengine zaidi.